Bismillahi ni kwa Jalali ambaye halali na wala hajali kutufaniki kwa hali na mali. Bismillahi ambaye hatufeli wala kutuweka mbali licha yetu haja kumweka mbali. Leo mabibi na wanawali, mabwana na machali, tuko katika ukumbi wa Kayole Social Hall. Huu ni ukumbi ambao unajulikana kukuza talanta tofauti tofauti zikiwemo talanta za wasanii wenye vipaji kama vile vya kudensi, wasanii wa kuigiza na bila shaka wacheshi. Na leo hii tuna bahati kuwa naye msanii gwiji sana maarufu ambaye atajitambulisha kwa jina lake rasmi na bila shaka jina lake la sanaa. Msanii huyu ameonekana na amewapiku wengi katika nyanja za ucheshi na bila shaka ameweza kuwa msanii bora na si bora msanii. Kwa hivyo moja kwa moja nitamkaribisha msanii ambaye tunaye leo katika ukumbi mkuu wa Kayole. Karibu. Karibu sana eh?
Kabisa tu.
Hiyo sasa aha, mihemko mihemko eh?
Hii sasa ndo kuwapimia.
Hiyo sasa ndio tunahitaji eh?
Alafu tunawaoshanga bado.
Mnaosha pia eh?
Nawaoshanga bado.
Haya basi naomba utulie eh?
Tatu bora.
Tatu bora eh? Makinika ukiweza kujua ama kujifunza mengi kutoka kwa msanii huyu kwa jina na jina lako haswa ni nani?
Kwa majina ni Santos, crowd mbaya, crowd mzuri, smoto isngori, chapa ilale, pepeta iwake kama tamu lamba, kama chungu tema, kalimbe, kachingri, mashashola, hatupewangi za bure lakini tukipewa si ukunywa, aka Sagara wa Oyole.
Naam. Do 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 do. Mimi nimepata Sagara Wayole.
Hiyo do ndio natafuta, hiyo do.
Hiyo do eh.
Hiyo do.
Basi bila shaka kazi zako zimekuwa zinafana sana, zinawafaidi na zinawachekesha Wanakenya sana bila shaka. Hadi ninavyofahamu kuwa si hapa Kenya tu bali hata zaidi umeweza kupaa. Hebu niambie, mbona uliamua kuwa msanii na hasa msanii wa ucheshi?
Ni vile tu wenyewe vile nakuchapia.
Eh,
Hiyo pande si kwa tumeivisha.
naam.
Hiyo pande unaona tukiivisha na hiyo ndio imegeuka hiyo ndio imegeuka mboka.
Eh, eh. Mboka sasa ndio nini?
Mboka sasa ndio rawe.
Rawe, rawe, mboka. Unajua huwezi tumia neno kueleza neno lingine msanii, tafadhali.
Oh, yani working.
Eh, working. Anasema kuwa ucheshi ndio kazi. Kazi hii inampa kama unavyomuona pale imemtunza yeye kama msanii.
Kabisa hapo vile unacheki hadi machuja, hadi machuja.
Na umeweza kufanya kazi hii kwa kipindi gani?
Ngoja ngoja kwanza nibonge na mse wa Kamenje.
Naam. Eh, machuja.
Machuja, hadi machuja nimeshika. Hadi mavestula, hadi mavestula.
Naam, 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 naam. Eh, kupitia kwa kazi hii ya usanii na hasa ucheshi.
Hadi kibonye. Si ndio?
Bila shaka kumbe ni nani asiyefahamu kuwa mtegemea cha nduguye hufa maskini?
Hiyo ndio mboka, hiyo ndio mboka.
Nani asiyefahamu kuwa mtegemea cha nduguye hana tofauti na jabali kubwa lenye sifa kubwa za kutotingizika, japo alijitingizi lenyewe.
Asitegemee ndugu yangu. Wachana na mambo ya
Hili hapa ni jabali ambalo bila shaka linajitingiza na linajitingiza kupitia kwa sanaa ya ucheshi.
Hapana, hapana.
Hebu tuambie
Hapana, hapana. Mimi si jabali, siko jaba, niko tu soba yani.
sasa huko jaba basi hebu tuendelee na mahojiano haya eh.
Unajua jaba jaba. Siko jaba. Kabisa.
Bila shaka na mihemko eh, umfahamu. Umefanya kazi hii kwa muda gani?
Nimesukuma. Naweza sema nimepiga kama mvua bwanga.
Mvua bwanga. Mvua bwanga hapa tuna nini, unamaanisha kipindi gani hasa ukisema mvua bwanga?
Nimepiga nikisema mvua bwanga namaanisha mvua ngovo.
Oh, mvua ngovo.
Miaka tano, miaka tano.
Kama unavyosikia msanii huyu ama kweli ni wale wanaofahamika kuwa na ubunifu na wanaibuka na maneno ambayo yanaishia kutumika katika ulimwengu wa sasa. Hii katika sanaa tunaita misimu. Huyu ni msanii ambaye anafaa kuheshimiwa kwa sababu anaibua lugha na inazidi kutumika, inaishia kuitwa naam, misimu.
Hivyo vile anasema, ngo hivyo vile unasema misimu, misimu. Nakuanga na masimu mingi pia huku mtaani, makatulutulu, mamulika mwizi, hizo masimu sasa.
Ala, ala, vyema kabisa, vyema kabisa.
Hizo masimu hizi mara.
Kazi hii bila shaka mimi nakufuatilia sana katika ukurasa wako wa YouTube na Wakenya wanakufuatilia.
Asante.
Au umekuwa na wafuasi? Labda nikuulize Bwana Santos eh?
Kabisa.
Una wafuasi si wachache, una wafuasi ambao wanakuiga, wengine wameishia kutamani kuwa kama wewe.
Hayo ni kifo.
Ungependa kuambia nini wafuasi wako kwenye ukurasa wako wa YouTube, Facebook pale, ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia subscribe kwa channel yangu kwanza. Hapo IG Santos_Odinaree, pale YouTube Santos Odinaree.
Naam. Ngumi ni ngapi?
Ah, ngumi ni utatu.
Utatu.
Eh, utatu ndio tatu hapo.
Utatu. Utatu ndo tatu eh?
Eh, kabisa.